Mtazamaji wa Ayoma Media, tupo katika hotel ambayo wamefikia wachezaji wa Azam FC na sasa hivi ni majira ya saa 8 kama unavyoona, mchezaji mmoja mmoja wanatoka wanaingia kwenye basi. Siku hii ya leo wanaenda kucheza mchezo wao wa raundi ya 4 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Mbeya City katika uwanja wa Sokoine hapa Green City Mbeya. Kama unavyoona wachezaji ndio hawa wanatoka. Huyo unamuona hapo ni Daniel Amoah bek ambaye anavaa jezi namba 3 kwa upande wa Azam FC na ndiye mchezaji ambaye alifunga goli la kwanza kwenye mechi ambayo ilimalizika kwa sare ya 2-2. Ilikuwa ni Young Africans wakimkaribisha Azam FC katika dimba la Benjamin Mkapa. Daniel Amoah alikuwa wa kwanza kabisa kufungua kitabu cha magoli akimtungua mdaka mishare Djigui Diarra. Na mtazamaji wa Ayoma Media, kama unavyoona wachezaji bado wanatoka wanaelekea kwenye basi, na huyo ni Lusajo Mwaikenda akiwa na Tepsie Evans wakiwa wanaelekea kwenye basi. Hii yote ni maandalizi ya kuelekea pale Sokoine kwa ajili ya mchezo dhidi ya Mbeya City. Lakini pia tunamuona Ibrahim Ajibu Migomba na yeye pia akitoka hotelini kuelekea kwenye basi kwenda kucheza mchezo wao wa raundi ya 4 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Anasemeshwa na dawa Kinyakyusa pale, lakini inaonekana yuko busy sana. Huyo ndo Ibrahim Ajibu Migomba. Lakini Kipre Junior, mchezaji ambaye machachari sana kwenye klabu ya Azam FC, akiwa ana mpira mguuni basi shughuli yake sio ndogo. Mmoja wa wachezaji ambao wanasumbua kwa upande wa wachezaji wa kigeni tangu tu amejiunga na klabu hiyo ya Azam FC. Naye kama tunavyoona anaenda kwenye basi kwa ajili tu ya kuelekea pale Sokoine kwenye uwanja ambao watakwenda kucheza dhidi ya Mbeya City. Hello. Na mtazamaji wa Ayoma Media, bado wachezaji waendelea kutoka. Huyo ni Tape Dinho, mmoja wa wachezaji ambao wamesajiliwa na Azam FC msimu huu, na yeye akiingia kwenye gari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa leo. Na hao pia unaona viongozi wa benchi la ufundi wa Azam FC wakiwa hapa kwa ajili tu ya kuelekea Sokoine. Leo ni mchezo wa raundi ya 4. Wote wanaenda katika mchezo huu, Azam akiwa wametoka sare mchezo wa mwisho dhidi ya Young Africans, lakini Mbeya City akiwa ametoka sare na Tanzania Prison, zote zikiwa ni timu za hapa hapa mkoani Mbeya. Nini kitakwenda kujiri katika uwanja wa Sokoine majira ya saa 10 kamili mchezo unakwenda kuanza. Itakapofika majira ya saa 12 kamili kila kitu kitakuwa kimejulikana, nani ameondoka na alama 3, nani ameondoka kichwa chini. Mtazamaji wa Ayoma Media, kama unatutazama tayari basi la Azam FC liko hapa. Hii ni Irizar ya ardhini. Tayari wachezaji wameshapanda kwenye basi, viongozi pamoja na benchi la ufundi kwa ajili tu ya kuanza safari kuelekea katika uwanja wa Sokoine hapa Mbeya. Mechi ya raundi ya 4 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Mbeya City katika mchezo wa leo majira ya saa 10 kamili mchezo huo utakwenda kuanza. Lakini mimi ni Zaina Mohamed, tuko hapa Mbeya, niko na Jackie Kivoice kuhakikisha kwamba updates zote za mchezo wa leo unaupata. Lakini kumbuka tu timu zote hizi mbili zinaenda kwenye mchezo huu zikiwa na matokeo ya mwisho, Mbeya City akitoa sare dhidi ya Tanzania Prison, lakini Azam FC akitoa sare ya 2-2 dhidi ya Young Africans. Wasili hapa siku chache zilizopita, maandalizi wamefanya, walimu wamezungumza, wachezaji wenyewe pia wamezungumza umuhimu wa mchezo huu pamoja pia na afisa habari wao. Nini kitakwenda kutokea baada ya dakika 90? Endelea kuitazama Ayoma Media, subscribe, like, share pamoja na kucomment. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni mrembo Jackie Kivoice, Rasta Girl.